Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: bado hakuna jitihada za kutosha kuhakikisha wanafunzi wanakipata kile walichokipoteza wakati shule zilipofungwa kutokana na Covid-19. Tutasikia kuhusu ripoti hiyo. Baadhi ya watu wanataka kuanza kuchanganya chanjo za Covid-19, lakini tabia hiyo inaweza kuwa na madhara, imeonya WHO. Na katika mashinani tutaelekea kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupata app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kufunguliwa kwa shule na vyuo vya elimu baada ya kufungwa mwaka jana kutokana na janga la ugonjwa wa corona au Covid-19 kumeacha baadhi ya wanafunzi katika njia panda kwa sababu ya kile walichopoteza wakati shule zimefungwa. Bado hakuna jitihada za kutosha kuhakikisha wanakipata ili kuepusha kukosa kabisa ufahamu wa kile walichokuwa wamepangiwa kukifahamu, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau. Maelezo zaidi yanayo Jason Nyakundi.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa leo Paris, Ufaransa, WashingtonDC na NewYork, Marekani, inafuatia utafiti kuanzia Februari hadi Mei 2021 katika nchi 142 ambako imeonekana kuwa nchi moja kati ya nchi tatu bado haijaweka mpango wa kuhakikisha wanafunzi wanapata kile walichokosa shule zilipofungwa. Ni theluthi moja tu ya nchi hizo zimechukua hatua kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanajifunza walichokosa, na shule hizo ziko katika nchi za kipato cha juu, imesema ripoti hiyo iliyoandaliwa na Benki ya Dunia, mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la elimu UNESCO na la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la maendeleo ya ushirikiano wa kiuchumi OECD. Silvia Montoya, mkurugenzi wa takwimu UNESCO, amesema kupima kiwango cha mafunzo kilichopotea ni hatua muhimu ya kwanza ya kupunguza athari. Ni muhimu nchi kuwekeza katika kutathmini kiwango cha kile kilichopotea ili kuibuka na mikakati sahihi. Katika nchi za kipato cha chini na kati, ni chini ya theluthi moja nchi hizo ziliripoti watoto kurejea shuleni na hivyo kuongeza hatari ya kutokuwepo zaidi shuleni na utoro. Hata hivyo, baadhi ya nchi hizo zimetumia mbinu za kushawishi wanafunzi kurejea shuleni, ikiwemo uhamasishaji kwenye jamii, kuboresha huduma za kujisafi, kupatia shule fedha na ufuatiliaji mahudhurio shuleni. Kufungwa kwa shule kuliibua matumizi ya kusoma kwa njia ya redio, televisheni na mtandaoni, ambapo Robert Jenkins ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu duniani UNICEF amesema bado hatua hiyo ilikuwa tatizo kwa watoto wengi walio hatarini ambao hawakuweza kuipata. Ni suala la dharura kila mtoto arejee darasani sasa, lakini hatuwezi kuishia hapa. Kufungua shule kwa hatua bora zaidi kunamaanisha kutekeleza mipango ya kurekebisha na kusaidia wanafunzi kurejea vyema na kuhakikisha tunapatia kipaumbele wasichana na watoto walio hatarini, amesema Jenkins. Ripoti hii imezinduliwa leo wakati wa mkutano wa mawaziri kuhusu elimu duniani.
Uganda, nchi inayoongoza kuhifadhi wakimbizi wengi zaidi barani Afrika, imeshuhudia kuongezeka kwa mahusiano mema baina ya wakimbizi na wananchi waliowakaribisha baada ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP kuanza kutoa msaada wa kifedha kwa wakimbizi, hali inayowawezesha wakimbizi kununua bidhaa kutoka kwa wanajamii pamoja na wao wenyewe kufungua biashara zao. Tuungane na Lea Mushi kwa taarifa zaidi.
Uganda inahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Burundi na Sudan Kusini. Awali wakimbizi walipokea kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP misaada muhimu, lakini ujio wa ugonjwa wa korona au COVID-19 umesababisha mgao kuwa wa fedha. Katika video ya WFP, wakimbizi wako kwenye foleni wakipata mgao wa fedha kutoka kwenye gari la huduma za kibenki, fedha kwa ajili ya kujikimu. Kutokana na kusambaa kwa janga la COVID-19 nchini Uganda, msaada nao umeongezeka katika maeneo 9. Judith Agaba, afisa wa WFP mjini Mbarara, anasema katika ukanda wa kusini mashariki asilimia 90 ya msaada unaotolewa kwa sasa ni fedha taslimu.
As WFP, we did not only expand with cash because of COVID-19.
Anasema kama WFP hatujaamua tu kutoa msaada wa fedha kwa sababu ya janga la korona.
There were other reasons related to developing the economies of districts that host refugees.
Kulikuwa na sababu nyingine zinazohusisha kuendeleza uchumi wa wanajamii katika wilaya zilizowapokea wakimbizi.
There were other reasons related to the economies of districts that host refugees.
Mgao huu wa fedha umesababisha WFP kubaini uhaba mwingine wa miundombinu ya kibenki, hivyo wanatumia mawakala wa kibenki na kwingine magari yenye kutoa huduma za kibenki yanafika karibu na kambi.
For protection purposes, we brought the agents closer to so that the refugees don't have to move far out from their houses to go and collect their.
Judith anasema kwa sababu za kiusalama tumekuwa tukileta mawakala hawa wa kugawa fedha karibu na makambi ya wakimbizi ili wakimbizi wasiende mbali na makazi yao kwa ajili ya kupokea msaada wa fedha.
Under cash the refugee can swipe their card and buy food, just like they would do.
Kuna mfumo mwingine wa kadi. Wakimbizi wanaweza kutumia kadi kununua vyakula madukani kama ambavyo watu wengine wanaweza kufanya hivi kwa kutumia Mastercard kwenye maduka makubwa. Gumisiriza Aloysius, msimamizi wa wakimbizi wilaya ya Isingoro, anasema fedha hizo zimeongeza upendo kwa jamii.
Providing cash to the refugees will boost the economy of the district because now there is that barter trade.
Kuwapatia fedha wakimbizi kunasaidia kuinua uchumi wa wilaya walizopo wakimbizi kwa sababu kuna kubadilishana biashara kati ya wananchi na wakimbizi.
Our people are hardworking, they have products. Maybe they had that challenge of market, but now they are assured of the market because the refugees have the cash.
Wananchi wetu wanafanya kazi kwa bidii na wana mazao, lakini walikuwa na changamoto ya soko.
Then it will promote the peaceful coexistence. Because how do you really not love and respect assured of the market because the refugees have the cash?
Lakini sasa wana uhakika wa soko kwa sababu wakimbizi wana hela. Halafu pia itaimarisha utulivu zaidi kwa sababu kwa kweli utaachaje kumpenda na kumheshimu mteja wako?
Then it will promote the peaceful coexistence. Because how do you really not love and respect your client?
Kwa hiyo kwa sasa kuna utulivu na uhusiano mwema kati ya wazawa na wakimbizi.
So now there is that peaceful coexistence between the refugees and the nationals.
Wakimbizi nao wanasemaje kuhusu msaada huu wa kifedha kutoka WFP? Murebwayire Gativa ni mkimbizi ambaye sasa amefungua biashara ya ushonaji.
Ukuvuga amafaranga mfata yo kurya ni ayo kurya nyine, iyo tuyafashe duhahamo udushoboka tukagera n'ayo tubika, byaza umusaruro muri make.
Fedha taslimu ninazopokea kama msaada wangu wa chakula, natumia kiasi kununulia chakula na kiasi kinachobaki nakiongeza kwenye biashara yangu.
Kwa kutambua kuna wakimbizi waliotoka katika nchi ambazo hawakupata kabisa elimu ya matumizi sahihi ya fedha, WFP imeanzisha mafunzo ya matumizi sahihi ya fedha ambapo familia au baba na mama wanahudhuria pamoja mafunzo hayo. Murebwayire akiwa pamoja na wakufunzi wanapanga bajeti katika eneo lake la biashara ya ushonaji, na anasema
Ariko bitewe no guhunga twageze hano nyine turakubitwa n'iminsi, bazanyeho kano gashinga ko kutwigisha, ubwonko bwarafungutse, umenya yuko ugomba gukora kandi twiberaga mu by'iwacu byuzuye.
Hapa kama wakimbizi tumewezeshwa kupata mafunzo haya mazuri sana ambayo yametusaidia kubadili fikra zetu. Nashukuru sana, mafunzo haya yametufungua akili zetu, sasa tunauelewa kuweka akiba.
msaada huu wa fedha unatolewa kila baada ya wiki mbili ili kupunguza changamoto mbalimbali ikiwemo kuwaweka hatarini wakimbizi wanapopata fedha na kuwasaidia wale wanaojifunza kuweka akiba. Msaada huu wa fedha pamoja na kupanua masoko umewasaidia wakimbizi kuwa thabiti zaidi, kuziwezesha jamii, lakini pia kuwatoa wakimbizi kutoka kuwa wategemezi mpaka kuwa na uwezo wa kujitegemea wenyewe.
Punde ni mashinani, na katika mashinani tutaungana na mwanasaikolojia ambaye amedhamiria kuwasaidia wakimbizi. Usibanduke.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na kipindi chetu cha radio vile vile cha televisheni. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limeonya juu ya kile kinachoonekana kuwa baadhi ya watu wanataka kuanza kuchanganya chanjo za ugonjwa wa Covid-19 unaosababishwa na virusi vya corona, na kueleza tabia hiyo inaweza kuwa na madhara kwa watu hao na pia kwa nchi zao. Taarifa ya Assumpta Massoi inafafanua zaidi.
Janga la ugonjwa wa korona wa COVID-19 lilikuwa lina miezi 18 sasa duniani. Idadi kubwa ya watu katika nchi zilizoendelea tayari wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa huo, huku wengine wakiwaza na kuwazua iwapo chanjo hiyo bado ni muhimu kwao au la. Upatikanaji wa chanjo katika nchi hizo zilizoendelea umekuwa ni rahisi, ambapo baadhi ya watu waliokwisha kupata chanjo hiyo, iwe ile ya dozi mbili kama Pfizer au Moderna au chanjo moja Johnson and Johnson, wanaripotiwa kufikiria kwenda kupata chanjo ya Ziada, jambo ambalo WHO inasema kitendo hicho kinaweza kuwa tatizo. Dr. Soumya Swaminathan, mwanasayansi mkuu wa WHO, anasema
There is a tendency now for people in countries with enough availability of vaccines to, voluntarily start thinking about an additional dose.
Sasa kuna tabia ya watu katika nchi zenye chanjo za kutosha kwa hiari yao kuanza kufikiria kuongeza dozi. Wengine wanafikiria kuchanganya na kulinganisha.
There are people who are thinking about mixing and matching.
Tumeona maswali mengi, watu waliopata aina moja ya chanjo wanapanga kuchukua aina nyingine ya chanjo.
We receive a lot of queries from people who say they've taken one and they're planning to take another one.
Hii kidogo ni hatari kwa watu wanaowaza kufanya hivi. Eneo hili tuna takwimu chache juu ya kuchanganya na kulinganisha chanjo.
So it's a little bit of a dangerous trend here where people are we're in a data-free, evidence-free zone as far as the mix and match.
Kuna utafiti mdogo bado unaendelea juu ya kuchanganya chanjo. Lazima tusubiri matokeo ya utafiti yatoke, ndio itakuwa njia nzuri zaidi.
There is limited data on mix and match.
Lakini kwa sasa tuna takwimu za chanjo ya AstraZeneca ikifuatiwa na Pfizer.
There are studies going on. We need to wait for that, and it may be a very good approach.
Itakuwa balaa kwa nchi kama wananchi wake wataanza kujiamulia muda gani na nani anapaswa kuchukua chanjo ya pili, ya tatu na ya nne.
But at the moment, we only have data on the AZ vaccine and AstraZeneca followed by Pfizer. So, or a third or a fourth dose.
kuhusu suala la kuwa na kichocheo cha nguvu ya chanjo, kwa Kiingereza booster, kwa wale waliopata chanjo, mkuu wa programu ya chanjo WHO Dr. Ann Lindstrand amesema bado hakuna takwimu za kuthibitisha uhitaji wa kuongeza nguvu kwenye chanjo kwa watu walizopatiwa. Dr. Lindstrand anasema
SAGE, our strategic
jopo letu la wataalamu wa ushauri na mikakati linaendelea kuangalia iwapo kuna uhitaji wa kutumia dozi ya kuongeza nguvu kwenye chanjo ambazo watu wameshapatiwa, lakini kwa wakati huu hakuna takwimu za kutosha kuongeza dozi hizi, hasa kwa kuzingatia usambazaji wa chanjo ambao bado upo katika kiwango cha chini sana duniani. Badala ya kufikiria kupata chanjo ya nyongeza, ni vyema kufikiria kusambaza kwenye nchi ambazo hata bado hazijaanza kutoa chanjo kwa watoa huduma wake wa vituo vya afya. WHO imesema korona bado ni janga kwa ulimwengu, hivyo nchi zinapaswa kuwahimiza wananchi wake wajilinde na kulinda wale ambao wako hatarini zaidi ya kupata maambukizi katika jamii zao, kwa kuwa wasipofanya hivyo hospitali zitazidiwa tena uwezo na nchi hazitokuwa na namna zaidi ya kurejea kuweka vikwazo zaidi ili kudhibiti maambukizi mapya.
Na sasa katika mashinani tuungane na mwanasaikolojia Lynn Waithera anayeendesha shughuli za kusaidia wakimbizi katika kambi ya Kakuma iliyoko nchini Kenya kwa ajili ya kuhakikisha afya ya akili.
There's so many people to be served. There's so many people to be advocated for, especially when it comes to mental health and psychosocial issues, which we know even in the COVID-19, that number has increased.
Kuna watu wengi sana wa kuhudumia na watu wengi wa kuwakilisha, hususan kuhusu afya ya akili na masuala ya kisaikolojia na kijamii, ambayo tunafahamu kwamba hata wakati huu wa janga la COVID-19 idadi imeongezeka.
People who engaged in work, some people have been laid off.
Watu ambao awali walikuwa na ajira wamefutwa, na hiyo inaondoa kitu fulani.
And that takes away something. When they came here, they were very different with their own talents, cultures, dreams, purpose, goals,
Wakati waliwasili hapa walikuwa ni watu tofauti, wakiwa na talanta zao, utamaduni, ndoto, matumaini na malengo.
talents, cultures, dreams, purpose, goals.
Rasilimali zinahitajika na uwekezaji zaidi unahitajika ili kukabiliana na masuala ya afya ya akili na ya kisaikolojia na kijamii yaliyoko hapa.
Resources will be needed, and even more investment will be needed in order to curb these mental health issues and psychosocial issues that are there.
Shukran Lynn Waithera kwa ujumbe huo. Na hapo basi ndio mwisho wa habari kutoka Umoja wa Mataifa kwa leo hadi kesho, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews ambayo unaipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.